Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum ghayra muhilli sayd wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. Sura ni katika sura Madania, kama ilivyo sura za Madania, lakini pia ni katika sura za mwisho mwisho kuteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zikitoa sheria na mafundisho mbalimbali yanayohitaji utekelezaji wake kwetu sisi. Aya ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, aufu bil uqud, tekelezeni ahadi mlizowekeana, tekelezeni ahadi bainakum wa baina Allahi, kati yenu ninyi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, an ta'budahu, ya kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyahu, peke yake, bila kumshirikisha na kitu chochote. Lakini pia ahadi baina yenu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, an tuti'ahu fala ta'sihi, kwa kumtii bila ya kumuasi na kujiepusha na lile alilolikataza na kulikemea vile vile na kutekeleza lile ambalo alilokuwa ameliamrisha. Kwa hiyo aufu biluqudi, tekelezeni ahadi hizo. Wal ahdu bainakum, na pia ahadi kati yenu ninyi kwa ninyi, mnazowekeana ahadi, ahadi mikataba ya mauziano na ahadi na mikataba mingine mbalimbali ambayo mnayoifanya baina yenu ninyi, baina ya mtu mmoja na mwingine, ambayo ipo kihalali, ipo kisheria, dini inaitambua mambo hayo. Basi aufu bil uqudi, tekelezeni mikataba hiyo, tekelezeni makubaliano yenu hayo ambayo mmekubaliana kati yenu na ninyi, bila kufanya ubabaishaji wala kufanya aina yoyote ya hadaa. Uhillat lakum, mmehalalishiwa kwenu ninyi bahimatul an'ami, mmehalalishiwa kwenu ninyi wanyama. Al-an'ami ni wanyama mashuhuri wanne: ngamia, kondoo, mbuzi na ng'ombe. Lakini wanachuoni wakasema kila aina ya mnyama wa nchi kavu na wa baharini, basi mmehalalishiwa, illa ma yutla alaykum, ila wale ambao mmeelekezwa kwenu ninyi kwamba hao ni haramu. Kwa hiyo wanyama wote walioruhusiwa, wanyama wote ambao hawajatajwa kwamba hao ni haramu, basi uhillat lakum, ni halali kwenu ninyi, mna halali ya kula popote mtakapokuwa, isipokuwa ghaira muhilli sayd wa antum hurum, mtakapokuwa nje ya haram. Ghaira muhilli, mtakapokuwa nje ya haram. Kule Maka kuna eneo maalum asli wanyama wa kuwinda hamruhusiwi kula, wa antum hurum, hali ya kuwa mmehirimia. Mtakapokuwa mmehirimia ibada zenu, Mkiwa nje ya haram basi hamruhusiwi kula. Watu wanao au hawaruhusiwi kula wanyama hawa mpaka wamemaliza level fulani hivi. Kwa hiyo kwa kuwa imetoka ruhusa ya kula wanyama wote ukiondoa walioharamishiwa watu, ndio maana aya ikafafanua, basi mkiwa mmehirimia na mko nje ya haram, basi pia hamtakiwi kula viwinda. Kainda wanyama mkakusudia kuwainda mkaja kuwatumia, hamruhusiwi hata kama mko nje ya haram, muda wa kuwa mmehirimia, basi ninyi msiwakusudie wanyama kuwinda. Ukikusudia kuwainda wanyama hali ya kuwa mmehirimia, basi itakuwa ni haramu kwenu ninyi kula mnyama huyo. Ndio maana aya ikaja kuwavua baada ya wanyama wote mmeruhusiwa kula, isipokuwa wale tu walioharamishwa ndo hamjaruhusiwa kula, basi mkiwa nje ya haram hamruhusiwi. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yahkumu ma yuridu, ana hukumu, anaamua vile ambavyo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Kwa wale ambao ndio kwanza tunaungana nao, tunaendelea na Suratul Maida na tupo aya ya kwanza. Tumeonelea tuichukue sura hii, tutaisoma katika mwezi huu wa Ramadhani, katika siku ambazo tutakazokuwa tumekosa mashaikh zetu wale ambao tunaokuwa nao au wale tunaotegemea pengine kuwa nao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa maelekezo ya kwanza, watu kutekeleza makubaliano mliokubaliana baina yenu ninyi watu na watu. Tekeleze makubaliano, mchukue, tekeleze ahadi ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kumshirikisha na kitu chochote, ahadi ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallama bila kwenda kinyume na mafundisho yake na maelekezo yake, na makubaliano baina yenu ya mauziano na makubaliano mengine baina yenu yaliyokuwa ya halali baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Basi aufu bil uqudi, mna wajibu wa kutekeleza makubaliano hayo ambayo mliokuwa mmekubaliana. Aya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la tuhillu sha'air Allahi, msivivunjie adabu, msivivunjie heshima sha'airillahi, matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamtakiwi kuvunjia adabu sheria zake. Wajibu mliotakiwa kuufanya, kutekeleza ibada za swala tano, kutekeleza ibada ya funga, kutekeleza ibada zingine zilizokuwa za faradhi. La tuhillu msizivunjie heshima. Vyote vielelezo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, misikiti yake, Qur'ani, kitabu chake kitukufu, majengo yake ya kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tuhillu sha'air Allahi, msivivunjie adabu, msividhalilishe sha'airillahi, vyote vilivyokuwa sha'airillahi hamtakiwi kuvivunjia adabu kwa kuyafanya yasiyostahiki, wala shahra alharam, wala miezi mitukufu msivunjie adabu, kama ilivyokuja Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, minha arba'atu hurumun fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi, inna iddata shuhuri inda Allah 12, idadi ya miezi Ni 12 katika Sura Tauba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika miezi hiyo 12, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hizo, kwa kuacha kuyafanya yale ambayo mlioamrishwa na mkayafanya yale ambayo mliokatazwa. Huko ndio katika kujidhulumu watu wenyewe katika miezi hiyo mitukufu, na kufanya mengine yaliyokatazwa, ikiwepo kupigana pia katika miezi mitukufu. Pia haitakiwi watu kupigana vita hata na makafiri, labda wao wawe wamewaanza kwenu ninyi. Kwa hiyo msivunjie adabu. Wala alhadia wala hidaya, wanyama Baitullahi alharam, alqalaida, wala wanyama waliokuwa alama waliofungwa kwa ajili ya haram. Alqalaida imetajwa pamoja nao ni sehemu ya hadiyu kuonesha umuhimu na uzito wake juu ya jambo hilo. Hawa wanyama walikuwa wanawekwa alama maalum, anaweza akatobolewa akafungwa kamba au akafungwa aina yote ile shingoni, akionekana tuna mtu yoyote basi anajulikana huyu katika wanyama walioletwa kwa ajili ya hidaya hapa katika miji mitukufu, na wale walikuwa wanachinjwa wanyama wale na wanalishwa maskini wa haram wa mji wa Maka. Kwa hiyo hamtakiwi kuvunjia adabu. Kuna watu walikuwa na mpaka hivi karibu tumesikia katika miaka hivi karibu, kuna watu wanaenda wanawashambulia wale wanyama, wengine wakaiba vile vile wanyama walioandaliwa kwa ajili ya haram. Katika ile kipindi cha hija kile, kuna watu wanaenda wakakiba vile vile, maana mbuzi wanakuwa wengi, ng'ombe wanakuwa wengi, watu wanakuwepo pale. Basi kuna watu wanapatikana kwenda kufanya mashambulizi dhidi ya wale wanyama, watu wakaiba, wengine wakawaziwia watu walikuwa wanaenda na wanyama wao, pengine wakawaziwia. Kwa kipindi hicho huko nyuma ilikuwa watu wanaenda na wanyama moja kwa moja, basi watu wakakutana nao wakawavamia, wakashambulia, wakawapora. Ndio haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anayakemea. Lakini pia amin bait al-haram,
Inaonekana.
wala amin, wala msiwavunjie heshima, msiwadhalishe, msiwaziwie watu wanaokusudia nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, wanaotafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake, msiwaziwie. Watu wanaziwiliwa, kuna watu wanaweza wakenda wakutana na watu wakawazia watu wabaya. Ala kulli hali, haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anayakemea na kuyakataza. Kule juu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema vipi? Jumla ya changamoto za kimitandao, tuvumiliane inshallah. Kule juu Allah Subhanahu wa Ta'ala tuliona anasema mkiwa mmehirimia hata mko nje ya haram hamruhusiwi kula wanyama pori hawa. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anatoa ruhusa, wa idha halaltum fastadu, na mkishamaliza ibada ya hija au ya umra basi mnaruhusiwa kuwinda wanyama pori. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wala yajrimannakum, wala isiwachukue shana'anu qaumin, chuki mliokuwa nayo na watu, ansaddukum anil masjidil harami, kwa kule kuwaziwia ninyi na kuhudhuria masjidil haram, antatadu, mkawafanyia uadui. Kama inavyofahamika, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa 6 au wa 7 alikwenda kufanya ibada ya umra, akaziwiliwa na watu wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia isiwachukue yale waliowafanyia kwa kuwaziwia kwenda kufanya kuhudhuria Masjidil Haram kufanya umra, ikawachukua ninyi muwafanyie uadui. Aliyekufanyia uadui, maana ya aya, usimfanyie wewe uadui, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la takhunu man khanakum, usimfanyie khiana yule ambaye wewe amekufanyia khiana. Wewe kuna mtu ulimpa amana yako akutunzie, akafanya ubadhirifu asikurudishie. Akikupa amana yake umtunzie, umrejeshee amana yake. Usije ukasema kwamba huyu alinifanyia mimi khiana, basi na yeye nimfanyie khiana juu ya lile ambalo mimi amenifanyia. Kwa hiyo wala yajrimannakum shana'anu qaumin, isiwachukue chuki ile mlionayo ya watu kuwaziwia kwenda kuzuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukufu, antatadu, mkawafanyia uadui wao. Msiwafanyie uadui. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ziwia yule anayekufanyia ubaya kwa kumfanyia wema, ili asipate nafasi. Mtu anakufanyia ubaya, wewe mfanyie wema. Wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni ala albirri wattaqwa, katika wema na ucha Mungu. Attaqwa, ucha Mungu ni katika mambo ambayo yanayomfanya mtu aepushwe na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na aingizwe katika rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elekezaneni, saidianeni kwa kuelekezana kuyafanya yale ambayo yatakayowafanya mfikie levo ya ucha Mungu, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, imefaradhishwa kwenu ninyi funga kama ambavyo ilivyofaradhishwa kwa wengine, lengo lake la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Basi saidianeni mfikie levo ya ucha Mungu kila mmoja. Kwa hiyo taawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika kuyaendea mema, katika kuyajua mambo mema myaendee, saidianeni katika kuyajua mambo ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, saidianeni, elekezaneni ili watu waweze kuyafanya matendo mema na wayaache matendo mabaya, watu wafanye mambo ambayo ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saidianeni kwa kuongozana, kuelekezana, katazaneni mabaya, ziwianeni kufanya mambo machafu na ya ovyo, achaneni kufanya dhulma na ubaya na kila aina ya jambo baya, ili muweze kufikia levo au lengo la ucha Mungu, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe wacha Mungu ili tuzipate rehema zake. Wala taawanu ala alithmi wal udwan, na wala msisaidiane katika mambo machafu, mambo ya madhambi, wal udwani, na mambo ya uadui. Msisaidiane, msielekezane, msipeane nguvu katika kuyafanya mambo ya uadui, kuleteana uadui baina ya watu na watu. Mtu anakuja kwako wewe akamfanyie uadui mwenzake, usimsaidie. Mtu anakuja kwako wewe mfanye jambo chafu, jambo baya, jambo la dhulma, jambo linalomkera Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimsaidie. Ndo anachozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala taawanu ala alithmi wal udwani, msisaidiane katika mambo machafu, mambo ya madhambi, mambo ya ovyo, wal udwani, na mambo ya uadui yatakayoleta uadui baina yenu. Kwa hiyo msisaidiane kufanya usengenyi, kufanya uchochezi, kufanya fitina, kuleta dhulma, kufanya kila aina ya jambo baya. La taawanu, msisaidiane. Wattaqullaha, na muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, shadidul iqabi, ni mwingi wa adhabu, yani mwenye adhabu iumizayo. Adhabu yake ni yenye kuumiza, ni mwenye adhabu iumizayo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tusaidiane katika kila jambo jema, tuelekezane, tuongozane ili tuweze kuwa watu wema, na tusisaidiane katika mambo mabaya. Ukimwona mwenzio anafanya jambo baya, basi wewe unatakiwa usimsaidie katika jambo hilo baya, bali umsaidie kumuondoa katika hilo baya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, unsuru akhaka dhalimu wal madhlumu, mnusuru, msaidie ndugu yako anayedhulumiwa na yule anayedhulumu. Halikuwa jambo geni kwa maswahaba kuelewa namna ya kumsaidia anayedhulumiwa, bali likawa shida kumsaidia anayedhulumu. Vipi tutamsaidia anayedhulumu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtamsaidia anayedhulumu kwa kumziwia kufanya dhulma. Kwa hiyo ala kulli hali, aya zinatuhimiza tusaidiane katika mambo mema, tusaidiane katika mambo ya kicha Mungu, na mambo yote yatakayokuwa ni mabaya maovu tusisaidiane wala tusipeane njia kuyaendea mambo hayo machafu na mabaya. Hurrimat alaikum almaitatu, mmeharamishiwa ninyi. Hurrimat alaikum, pameharamishwa juu yenu. Almaitatu, mmeharamishiwa kula mizoga, mmeharamishiwa kula maiti. Kule tajiwa wanyama wanaofaa kuliwa. Sasa kuna utaratibu wa kula huyo mnyama ambaye anayefaa kuliwa. Maana mmehalalishiwa wanyama wote illa ma yutla alaikum, ila wale ambao mlioambiwa kwamba hao ni haramu. Kwa hiyo wanyama wengi tumeruhusiwa kula, basi kuna utaratibu wake wa kula mnyama huyo, lazima achinjwe. Ikitokea mnyama amekufa mwenyewe, hurrimati alaikum, ni haramu juu yenu wanyama hao kula, wanyama waliokufa bila kuchinjwa. Wadamu, na pia mmeharamishiwa damu, damu masfuha kama ilivyokuja katika sura nyingine, damu yenye kutiririka mmeharamishiwa. Hizi damu sijui kama katika zama zetu au katika kuna jamii wanaotumia damu hizi. Wale Makuraishi ilikuwa yani mnyama yule ukimchinja ile damu inayotiririka wanaikinga katika vyombo ile, alafu wanaigandisha na wanaitengeneza kama katika mfumo wa chakula, au wanaitumia katika matumizi yao mengine kama chakula hivi. Sijui kama katika zama zetu wapo watu wanaofanya hivyo, lakini ndo sababu haswa ya kuja kuharamisha damu ile yenye kutiririka. Ama damu ile inayoganda katika nyama za wale wanyama waliochinjwa, zile hazina tatizo kwa sababu hazina budi kuwepo. Wala hamul khinziri, na pia mmeharamishiwa ninyi kula nyama ya nguruwe, haitakiwi kula. Alhamdulillah, watu wanasema Waislamu huwezi kumlisha mtu nguruwe Muislamu na atakuwa mkali, lakini Waislamu kula dhulma hawaoni shida. Lakini nguruwe Muislamu anaweza asile, hata pombe asinywe, lakini kula dhulma, mali ya dhulma kwake sio shida. Kwa hiyo lahamul khinziri ni mashuhuri kula nguruwe. Lakini pia katika jumla vilivyoharamishwa, wama uhilla lighairi llahi bihi, na yule aliyechinjwa kwa kutajwa jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala. Uhilla ni kutoa sauti, hilla ni kule kutoa sauti. Kwa hiyo watu wanachinja wanyama, wamechinja, hakufa mwenyewe, kachinjwa, lakini amechinjwa kwa kutajwa jina lipi? Basi hao pia ni haramu vile vile kwenu ninyi. Walmunkhaniqatu, na pia kula mnyama ambaye aliyenyongwa. Nyama aliyenyongwa hafai kuliwa vile vile, maanake kuna kuchinja na kuna kunyonga. Kwa hiyo watu kujinyongea tu wanyama, hafai kuliwa mnyama huyo. Walmauqudhatu, na mnyama aliyepigwa na kitu kizito, kapigwa jiwe, kapigwa fimbo. Watu walikuwa wanaua, wanachinja wanyama kwa kupiga jiwe, kupiga fimbo, tafutwa kigogo kizito akapigwa mnyama alafu akaliwa. Basi ni haramu kwa Waislamu kula wanyama hao. Walmutaraddiyatu, na mnyama ambaye alianguka, kaporomoka mnyama kaanguka, amekufa, hafai kuliwa vile vile. Wanatihatu, na aliyepigwa na mnyama mwenzie na pembe vile vile. Wanyama wanaweza akapigana, mmoja akafa, Basi pia hawafai vile vile wanyama hao kuliwa. Wama akala sab'u, na kile ambacho kilichokamatwa na mnyama, wanyama wawindaji wale, mnyama mbwa kwa mfano, kumkamata sungura, amekuja naye mnyama kesha kufa, hafai kuliwa na yeye, illa ma dhakkaitum, ila yule ambaye mliowahi kumchinja, mliowahi kumchinja. Na hii watu wanaitumia sana hii nafasi, sema ajafa huyo tummalizie, yani ana joto huyu bana, mnyama amekufanyia. Katika hao wote hao, kapigwa na mwenzie, kanyongwa, jigonga, kaanguka, kapigwa na jiwe, mkawahi kumchinja, hakuwahi kufa mwenyewe, mkawahi kumchinja, ni halali. Sasa inabidi awahiwe kweli kweli, awahiwe akiwa yupo hai, sio kukimbilia kwamba kesha kufa mnaenda kupiga kisu mnyama amesha kufa. Hiyo sio sawa sawa. Lakini pia katika jumla mlivyoharamishiwa, wama dhubiha ala nusbi, na waliochinjwa kwa ajili ya mizimu. An-nusbi ni sanamu, mawe na nini, na wengine wanaingia mpaka waliochinjwa kwa ajili ya mizimu. Maana kuna wanyama wanachinjwa kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya mashetani, wanyama watu wanachinja chinjwa, watu waenda kutambika huko, chinja sijui kwa ajili ya kupewa jini huko. Vyote hivi vinaingia hapo, havifai kuliwa. Wa antastaqsimu bil azlami, na pia kupiga ramli. Ingiza katika mambo ya ramli. Mambo yamekuwa mitihani sana. Mambo ya ramli, mashehe wapo wanafanya, na ramli iliyokatazwa ya kuchora ndio asili yake ilivyokuwa huko. Watu walikuwa wanachora, watu walikuwa wanatumia vibuyu, watu wanatumia hivi. Hii atafaksim bil azlami ilikuwa kuna vyombo ambavyo vinavyotumika, watu wanachonga vibuyu fulani hivi wanavitumia na kuweka alama zao. Ikitokea hiki basi jambo hilo halifai kufanya. Kama mtu anataka kuoa haoi, kama mtu anataka kusafiri asafiri, kama kuna hivi na hivi na hivi kutazamia na kadhalika. Ala kulli hali, dhalikum fiskun, hayo yote yaliyotajwa ni maovu, ni uovu. Huo ni uovu, havifai kuvifanya vitendo hivyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawataka Waislamu ambao ni mimi na wewe kutembea kifua mbele. Basi tu unyonge wetu sisi kwa kutoijua dini yetu na kutoithamini dini yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anataka tutembee kifua mbele kwa kutuambia al-yawma yaisa alladhina kafaru min dinikum. Leo hivi al-yawma yaumul jum'ati yaumul arafa yaumu tasiu min dhil hajj. Siku ya Arafa ilikuwa siku ya mwezi 9, ilikuwa siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia watangazie waumini kwamba al-yawma, hivi leo, yaisa alladhina kafaru min dinikum, washawakatia tamaa waliokufuru, mipango yao yote ya kuivuruga na kuitokomeza hii dini imeshafeli, imefeli. Tembeeni kifua mbele, msijipendekeze. Baadhi ya wanachuoni wanasema fala mudahana, hakuna kujipendekeza kwa makafiri. Ndio maana kule kwenye Sura An-Nisa yasema aturiduna bihimul izza, mnajipendekeza kwa makafiri, mnataka heshima kwa makafiri. Heshima inapatikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yawma, hivi leo, yaisa alladhina kafaru, washakata tamaa wale ambao wamekufuru, min dinikum, na kuivuruga na kuwavuruga dini yenu. Fala takhshawhum, msiwaogope wala msijipendekeze. Wakhshawni, na niogopeni mimi, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tusiye tu sijui tumerogwa na kitu gani. Aya ziko wazi kabisa. Shika katika kaa katika msimamo wa sawa sawa. Sura hii tutakuta kwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hatawadhuru atakayepotea pindi ambapo ninyi mtakapokuwa mko katika msimamo wa sawa sawa.
Hakuna sababu ya Waislamu kuwa na oga oga juu ya dini yao. Al-yawma, hivi leo, akmaltu lakum dinakum, tumeikamilisha dini yenu. Kwa kukamilisha sheria zote zimetimia mnazotakiwa kuzifanyia kazi. Wa atimamtu alaikum ni'mati, na nimetimiliza kwenu ninyi neema yangu. Wa raditu lakum alislama dina, na nimeiridhia kwenu ninyi Uislamu ndio dini ninayoitambua. Wanavyosema inna dina inda Allahi alislam, hakika ya dini ya haki inayotambuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Kwa dini zinaweza zikawa zipo nyingi tu, lakini inayotambuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala dinul Islam, ni dini ya Uislamu. Imekamilika, haihitaji kuongezwa wala haina mapungufu. Fuateni sheria zilizowekwa katika dini hiyo. Mmeharamishiwa. Hapo juu tumeanza na hurrimati alaikumul maitatu wadamu walahmul khinziri na nini na nini, mmeharamishiwa hivyo. Faman idhurra, atakayezidiwa, fi makhmasati, na njaa, ghaira mutajani fil ithmi, bila kuegemea kufanya machafu, kufanya madhambi, kazidiwa, basi hakuna ubaya kula hao wanyama, kula hivyo vilivyotajwa kwenye kwa haramu, kama ambavyo tulivyotajiwa katika sura nyingine kule kwamba kutajwa nguruwe, basi mkaambia mnaweza kula yule ambaye aliyezidiwa, amezidiwa na mambo, basi si haramu kuzidiwa na njaa, kuziwia ile inayokufanya kwamba unaweza usiishi, si haramu kula. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafuru, ni mwenye kusamehi, rahim, tena ni mwingi wa rehema. Kulingana na muda kama ambavyo ilivyo siku hizi tupo ofisini, basi inabidi muda tuishie hapa. Kama kuna nyongeza yoyote au swali lolote penginevyo, wallahu alam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki tulipopatia, alhamdulillah bi ni'matihi, na tulipokosea faminni wa minashaitani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui kama hapa tulikuwepo hapa au mnaotusikiliza huko, sijui kama tunasikika vizuri. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unasikika.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Shekhe, sisi tumekusikia vizuri na mada zimesikika vizuri. Nilikuwa na kiswali kimoja. Kuna maneno ambayo tunaelekezwa mtaani au tunahadithiwa mtaani kwamba wabibi au watu wazima wanawake hawa ambao hawako katika zile misingi ya kiadaada zaidi, kuchinja kwao inafaa. Hili swala likoje hili Shekhe?
Kitu gani kinachofaa?
Wabibi watu wazima hawa wakina mama wabibi
Naam.
hawa wabibi zetu ambao hawako kwenye mwenendo wa ada na mambo mengine, kwa lugha za Kiswahili wanasema hawana dhambi.
Wameruhusiwa nini? Hawana dhambi.
Kwa lugha za mtaani hizi ambazo wanasema kwamba hawana matendo machafu tena, haya tuliyoyajuilia ya kichafu wa mwili haya.
Matendo machafu, akifanya matendo machafu atakuwa amefanya, maana matendo machafu ni yanayofanywa na yeye huyo muhusika.
Ehe,
Kwa hiyo akifanya matendo machafu atakuwa anayo, kama afanye amejizuia atakuwa amejizuia.
ehe, ehe.
Hiyo ndiyo sheria ilivyokuja. Ama kuhusu wao ameambiwa tu kwamba waliyastafi wa Allah subhanahu wa ta'ala amesema wale ambao waliokuwa watu wazima hakuna ubaya kwa wao kupunguza hijabu katika Suratu Nur kule, kama sikosei, Allah subhanahu wa ta'ala alichozungumza wao wanaweza wakapunguza zile hijabu wasiwe kama wanawake hawa waliokuwa tulionao hawa wa kawaida, sababu wao ni watu wazima hawategemei. Maana yake walladhina la yarijuna nikahan, wasiotegemea mambo ya ndoa, kuolewa wala ala kulli hali.
Swala lilokuwa limepunguzwa kwa wao ni hijabu, lakini kusema kwamba hawana matendo machafu, maana matendo machafu ni mtu, ni yeye mwenyewe ni kufanya. Hata mtu mzima anaweza kufanya matendo machafu, na Mtume swalla sallam, ipo hadithi au kama kala sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anaowachukia zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu wazima waliokuwa wazinifu. Wapo watu wazima ambao pia ni wazinifu vile vile. Kwa hiyo wakiwa yeye hata kama mtu mzima akiwa mzinifu, basi atakuwa matendo mabaya anayo na anaandikiwa vile vile ubaya wa kufanya matendo yale yaliyokuwa machafu. Ikiwa ni mwenye kujizuia, wenye kuchunga heshima zao, hilo ndo linalotegemewa kwa wao, na watu wataenda kuchukua busara kutoka kwa wao. Wallahu a'lam.
Naam, Sheikh, Assalamu Alaykum Warhmatullaah Wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullah.
Mimi nina swali moja, maswali mawili madogo madogo tu. Swali la kwanza ni kuhusiana na huu mwezi wa Ramadhani kuuita mwezi mtukufu, ilhali katika sura ya 9 ya 36 Mwenyezi Mungu amesema kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'at ashhur. Katika mwezi huu utaona kama katika hesabu ya miezi minne ile mwezi huu wa Ramadhani haupo, na ndio maana hata katika kupigana vita inaruhusiwa. Sasa je, huu mwezi wa Ramadhani kuita mwezi mtukufu ni kosa ama sio kosa? Swali la pili ni tumeambiwa kwamba mwenye kufunga anatakiwa kwamba ajiepushe na maneno machafu, maneno ya kusengenya na kadhalika na kadhalika. Sasa hivi labda sisi tunavyowasema viongozi, tukiwamaanisha viongozi wa nchi au labda kwa mfano kwa wanapopigana huko labda Ukraine wapi, tukawa tunawasema wale viongozi kama huyu ana hivi, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, anafanya hivi, tunaingia katika wenye kusengenya ama inakuwaje katika swala hili la kusema viongozi au wale watu wa mipira labda wakawa wanasema labda pengine makocha wao labda ana moja mbili tatu, wachezaji wana moja mbili tatu, kwa yani mifano kama hiyo hapo. Alafu hilo swali ambalo ameuliza ndugu yangu hapo, naona kama kidogo umelifahamu tofauti. Nimemsikia kama akiuliza kwamba wale wamama ambao si wachafu, bi maana kwamba hawapati tena hedhi, je, kuchinja inaruhusiwa? Kama nimemfahamu vizuri, labda ndio alichokimaanisha uchafu wa kimwili, yaani kwamba hawapati tena ada zao. Naam, ni hayo tu.
Alhamdulillah. Ama tukianza na hili la mwisho, ikiwa kusudio la kuchinja, kama kuchinja mwanamke anaruhusiwa kuchinja tu, hakuna katazo la kuchinja mwanamke. Wanawake wanaruhusiwa tu kuchinja. Kwa hiyo awe mtu mzima asiwe mtu mzima, swala la kuchinja liko pale pale. Waliruhusiwa kuchinja, wanaume wanachinja na wanawake pia wanachinja. Ama kuhusiana na mwezi wa Ramadhani kuitwa mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani si katika miezi mitukufu ile ambayo iliyotajwa pale, lakini ni mwezi mtukufu kwa utukufu wake, yani wenyewe tu ulivyo umekuwa ni mtukufu, si maalumu, si katika orodha ya mitukufu ile. Ule utukufu wake tu, siku moja tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema khairum min alfi shahri. Hii ni kuonesha kwamba Ramadhani ni tofauti kabisa na miezi mingine, na ndio maana haujawekwa kuwa ni katika miezi mitukufu ili watu wasije wakaulinganisha na miezi mingine yoyote. Ndio maana ukawa mwezi wa Ramadhani unabakiwa kwa mwezi wa Ramadhani ni mtukufu wenyewe wa kujitegemea. Ile ni miezi mitukufu, ina mambo maalumu na kuna vitu maalumu na kuna vitu ambavyo vimekatazwa visifanyike, ikiwepo kupigana vita au kupigana jihadi katika miezi ile mitukufu. Lakini mwezi wa Ramadhani unabakia kuwa mtukufu wenyewe vile kwa asili yake unatakiwa uwe ni mwezi mtukufu, na ni mwezi ambao amepewa umma huu tu, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama kuhusu kuwasema viongozi haingii katika usengenyi, isipokuwa tutakuja kuliweka vizuri zaidi nadhani Mwenyezi Mungu akijalia kesho, kwa sababu kesho tutakuwa tupo, nadhani kesho kutwa ndio tutakuwa public holiday. Kwa hiyo kesho Mwenyezi Mungu akijalia tutaanza au tutalifafanua kwa fasaha kwa nini kuwasema viongozi haingii katika usengenyi, ili ikae vizuri. Tunaona muda sasa hivi kwa kuwa umekwenda sana, ndio maana tunaliahirisha insha Allah. Wallahu aalam. Nafikiri tusimamie hapa kwa leo. Mwenyezi Mungu akijalia kesho tutaendelea na tutaendelea kuwatafuta mashaikh zetu kama ambavyo tulivyozungumza, tukibahatika tutakuwa nao inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.